Siku hizi ukitaka kutrend, fanya video ambayo inaongea positive kuhusu wanawake. Kitu ambacho kitagusa tu mwanamke afeel, ai, huyu msee anaongea kitu ya ukweli. Hata kama unawadanganya, bora tu umesema tu wanawake bla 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 bla, unapata like, una trend. Ratio ya wanawake in the world iko juu kushinda wanaume. So men are taking advantage of that because they know women are weak. Wanawake ni wenye huruma. Wanawake ni watu ambao wako easily convinced. Hata kama anadanganywa, she's easily convinced. Atafinya like, atafinya support, atashare. Na ni kudanganywa, nadanganywa even though unajua tu vizuri sana. Kwa mfano, somebody will tell you, don't be a second option in a relationship. Don't accept to be a second wife. Which is okay, which is fine. It is your decision to make, not somebody to make a decision for you. Because wanaume ni wachache kwa hii dunia, and you know very well. Wewe kama mwanamke, you want to be married, you want to have a husband. Even it's in the Bible, it will reach a time wanawake watakuja wanasema wanataka tu kupatiwa surname ya mwanaume. Si lazima ati amprovide, aitwe tu bibi ya fulani. Do you know why? Kwa sababu ilitabiriwa kuwa wanawake itafika mahali watakuwa wengi kushinda wanaume. And this is the time. So mwanaume akikwambia usikubali kukuwa bibi wa pili, na yeye ni mwanaume, anakudanganya. Kwa sababu hata yeye, unaona hapa, hii ni gari. This is a taxi, a cab. I'm a cab driver. Whatever I'm telling you, it's reality. Nimebeba mapasta, nimebeba akina nani, wako na mipango ya kando. Usione mwanaume amekuja hapo ati anakaa ni angel. There is no angel man, there is no angel woman. Hakuna binadamu ambaye ako mtakatifu. Everything unasikia hapa, especially mtu anakuambia ati don't be a second option, na yeye mwenyewe ni mwanaume anakuambia. Na anajua vizuri sana ratio ya wanawake iko juu kushinda wanaume. Where do you expect those women to go? That is a very simple question. Whether you like it or not, wanawake wengi, they have opted to be second options. And it's not just because huyo mwanaume amemdharau, no. Kuna wanaume ambao wameoa wanawake zaidi ya 5. They respect them. Do you want to tell me those Muslim men who marry more than 3 wives, are those women second options? Then you must be having something wrong in your head. They are not second options. Si ati walikuwa desperate ndio wakafika hapo. Zii. In fact, ukiangalia those Muslim men wenye wameoa wanawake zaidi ya watatu, they are doing very well. So my sister, it's your own decision, not somebody else's decision to make for you. Because at the end of the day, ni wewe utakuwa kwa hiyo marriage, ni wewe utakuwa kwa hiyo ndoa. Wanaume wameoa wanawake zaidi na wanawa respect. What a man needs, it's respect. If you respect your man, no matter what number you are in the marriage, your man will love you. Na mwanaume ataoa mwanamke wa pili, wa tatu, wa nne kama ako na uwezo. Kama hana uwezo ataoa aje? Mwanamke atakuwa mpango wa kando ama atakuwa side chick ya mwanaume for so many reasons. Them themselves know their reasons. It's just an advice.
Just the same way the other person gave you an advice. Whatever you decide to do with the message, it's absolutely none of my business.